Alasiri njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima. Karibu sana kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN. Tukuarifu na taarifa tunazozifuatilia katika chumba chetu cha habari. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Rais William Ruto amekutana na kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi kutoka kaunti za ukanda wa Pwani mapema leo katika ikulu ya Nairobi. Kwenye mkutano huo uliojadili masuala ya maendeleo, Rais Ruto amekariri nia ya kuinua uchumi wa ukanda wa Pwani kupitia juhudi mbalimbali katika sekta za kilimo, uchumi samawati na sekta ya bahari kwa ujumla. Alisema serikali imepiga hatua katika kutatua masuala ya kihistoria ya ardhi huko Pwani, kutokomeza tatizo la maskwota na kutoa hati miliki za ardhi kwa wakazi.
Do something about the port of Mombasa to make it much more efficient. Imagine we are making only 6 billion shillings. We can make 50 billion from Mombasa port. Why do you want us to make 6 billion when we can make 50? And we can employ more people. We can make the port much more efficient. We can connect the port to SGR. SGR will be making money. The port will be making money. We will be doing something better.
Tutaendelea kuhakikisha haswa sisi watu wako wa mkono kuunganisha vision yako na utekelezaji kwa wananchi. Na kwa mara ya kwanza tuko na uongozi wa Pwani wa Parliamentary Group ambao kwanza wana umoja na kila wakizungumza wanazungumza mambo ya wananchi wao. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tutakusaidia kama mawaziri na pia tutakusaidia kama viongozi.
Sisi tunataka kuagana na wewe. Walamu wanasema kindakindaki, yaani tukiwa hapo kindakindaki, ya kwamba ujue kile utakachokuwa unachuma ama the seed you are going to put for the coast region, ujue unaweka mbegu ambayo ni mbegu yako na ni mbegu ambayo italeta natija.
Huku hayo yakijiri, Rais William Ruto amepewa